Bwana kama uko. Haya makofi hayatoshi, ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Jamani, tuko wengi. Haleluya, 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 haleluya. Baba, katika jina lako Bwana Yesu, asante kwa uwezo wako na ukuu wako Bwana Bwana. Asante kwa sababu tumekuona tangu siku ya kwanza, siku ya pili na leo ni siku ya tatu. Uwe pamoja na sisi e Bwana Yesu Kristo. Tunakutambua kama Alfa na Omega. Tulivyokuona siku ya kwanza e Bwana, tunatarajia kutembea nayo mpaka mwisho katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Amen. Asante kwa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa watu wa muziki. Asante kwa watu wa vyombo. Asante kwa wahudumu. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Amen. Haleluya. Basi tutatoa sadaka kule mwishoni. Amina. Haleluya. Nilitaka niseme mambo machache kabla hatujapata neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulioko hapa na unayetufuatia kutoka sehemu nyingine, kuna namba zinapita hapo kwenye screen. Hizo namba unaweza ukazitumia kufanya mawasiliano ya kihuduma, weza ni maombi au mahitaji au jambo jingine lolote la kihuduma. Hizo namba ni kwa ajili ya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili ni kwamba wangapi ambao wangelipenda tuje tuwe na semina tena nyingine kama hii? Kama uko hapa nyosha mkono tuone kama napenda tuje tuwe na semina nyingine kama hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi taomba mratibu kesho uwe na utaratibu ambao tuweze kuchukua jina la kwako ili tuje tukushirikishe wakati tunafanya maandalizi ambayo tuna imani kwamba sasa tutakuwa uwanjani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi haya ndio mambo machache ambayo tunataka tuyapate. Nachofuata, chukua Biblia kwako na daftari la kwako tuweze kuendelea. Uhusiano ulioko kati ya nia yako na maisha yako au hali ya maisha yako. Uhusiano ulioko kati ya hali ya nia yako na maisha yako. Tunapozungumza maisha, tunazungumza maisha ya kila siku. Tunazungumza maisha ya kiroho. Maisha yako yote kwa ujumla, namna ambavyo nia ya kwako inavyofanya kazi na maisha au ina mchango gani kwenye maisha ulionayo. Haleluya. Tuende kwenye kitabu cha Wafilipi tulipokuwepo jana. Wafilipi na ile sura ya pili. Wafilipi na ile sura ya pili na ule mstari wa 5. Wafilipi sura ya pili na ule mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuliangalia jana kwa ambao hawakuwepo, kama unatufuatilia kwenye hii siku ya tatu, unayetufuatilia kwa mtandao utaweza kupata somo la jana, lakini kwa wewe ambaye haukunatufuatilia kwa njia ya mtandao, tuliangalia vizuizi vinavyosababisha usiwe na ile nia ambayo Paulo anaambia Wafilipi, usiwe na ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Na tukaona kizuizi cha kwanza ilikuwa ni uungu. Uungu ni changamoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alivyokuwa anataka kuja kufanya kazi ile anataka kuifanya, ilibidi avue uungu. Hakuvua kwa sababu ya kumfurahisha mtu fulani, no. Alivua uungu kwa sababu kilikuwa ni kikwazo ambacho kinamzuia kuweza kutekeleza kile alichotakiwa kukitekeleza. Haleluya. Na nitaka nikwambie jambo. Kuna mambo mawili ni muhimu uweze kuyatambua. Tunaposema Yesu na tunasema Mungu, uelewe hivi. Neno Mungu ni cheo. Mungu hawi Mungu kwa kuzaliwa. Hawi Mungu kwa kutengenezwa, no. Mungu anakuwa Mungu kwa sababu ya sifa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zile sifa zikipatikana mahali fulani kwa vigezo vile vinavyohitajika, basi ni Mungu. Haleluya. Haleluya. Hujawahi kupita mahali fulani halafu unaanza kugombana naye. Hivi ungelikuwa ni Mungu ungeruhusu nikapita? Maana yake kuna sifa ambazo unaona kwamba zimepungua. Haleluya. Na kuna mambo fulani ambayo yakifanyika unasema I say, wewe ni Mungu. Kwa hiyo hawi Mungu kwa kusema mimi ni Mungu, no. Unakumbuka Yakobo alipokutana na Mungu, anamwambia Mungu, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako na Isaka. Hii nchi unayolala hapa, alikuwa Padan-Aramu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa. Akamwambia maneno pale. Yakobo akasema, kama subiri kidogo, kama utanilinda katika njia inayoenda nikapata usalama, sababu niko nakimbia ndugu yangu Esau kule, nikapata chakula, nikapata mavazi, ukanirudisha salama nyumbani na baba, hapo utakuwa Mungu wangu. Maana yake anajaribu kumwambia ni sawa, huo uungu wako peleka huko kwa baba huyo Ibrahimu naye mzungumza, huyo Isaka, huyo mnajuana. Hapa kwangu mimi unapungua. Haleluya. Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Maana yake Yakobo anajaribu kumwambia, wewe unataka kuwa Mungu, fanya kazi. Kama kazi ikikushinda huwezi kuwa Mungu. Kwa unapokuwa unataja Mungu ni lazima uwe na uelewa. Kwa sababu Yesu anasema hivi alivyokuwa anaomba pale kwenye Yohana, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Ile kwamba umemjua Mungu haina maana umemjua Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ili awe Mungu kunazo sifa ambazo zinahitajika. Lakini tunapozungumza habari za Yesu, Yesu hawi Yesu kwa sababu ana sifa. No. Yesu ni jina. Haleluya. Mungu sio jina. Mungu ni cheo. Kwa anaposema iweni na nia ile iliyokuwemo ndani ya Yesu, Ni muhimu uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu ilibidi avue uungu, akavua nini? Utukufu. Na tuliona hivyo vikwazo vile tulivyoangalia jana, lakini vile vile tukazungumza na kikwazo kingine ambacho nilizungumza kwa habari ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ambavyo nikizungumza kwa staili ambayo kama ulikuwa unafuatilia kwa makini ndio uliweza kuelewa kwamba ni kikwazo cha tatu. Haleluya. Chakula kabisa. Chakula kina uwezo wa kubadili nia. Na kama nia ikibadilika, basi ile uliyokuwa nayo haunayo tena. Na tulisoma maandiko kadha wa kadha, lakini na mifano tukaiangalia mingi tu. Chakula kina nguvu kiasi cha kuweza kubadili nia. Haleluya. Kuna madada wako hapa au wewe unanifuatilia kutoka sehemu nyingine, hujawahi kusikia au makaka kwamba mtu fulani aliolewa, ameenda ameagizwa tu gengeni uemea, akapitizia huko huko. Haleluya. Kabisa. Kwenye maelezo saa nyingine ukija ukafuatilia mojawapo ya vitu vinavyofanya kazi pale, kuna chakula cha mwili na chakula cha roho pia. Haleluya. Haleluya. Kwa namna fulani. Kwa hiyo ndio maana kuna watu fulani unavyoona mtu akafanya jambo kwenye maisha yako, anataka umfanyie jambo na anatanguliza chakula, usifikiri kwamba hajui anachokifanya, kwa sababu anaitafuta ile nia ya kwako iweze kumwelekea yeye. Haleluya. Na nia yoyote ile isipoendelea kupata chakula kinachoweza kuendelea kuifanya iwe hai, inakufa. Okay, tulizungumza siku ya jana, lakini vile vile hivi ni vitu ambavyo unahitaji kufanya maombi kabisa na kuangalia. Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha kuweza kukwama, na usipokuwa makini utakwama. Kwenye eneo hili ambalo tunataka tuangalie leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nia ile kwamba una nia ya Mungu haina maana unayo nia ya Kristo Yesu. Haleluya. Nimesema hivi, Mungu ni cheo, Yesu ni jina. Kama ni jina, maana yake Yesu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye Mariamu aliambiwa hivi, mtamuita jina, ni mtoto, mtamuita jina. Uungu wake haukuonekana kwa jinsi ya nje, kwa ndani ni Mungu, kwa jinsi ya nje uungu hakunaonekana. Haleluya. Sasa anaposema iweni na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, wewe usiende kuchukua nia iliyoko ndani ya Mungu ukadhani umeipata ile nia iliyoko ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya ukadhani unatembea na nia iliyoko ndani ya Kristo Yesu, lakini ukweli sio. Unasema mwalimu, tukuelewe vipi? Angalia kwa Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14. Angalia kwenye Injili ya Yohana na ile sura ya 14. Ule mstari wa kwanza. Sema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Hapa ni Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana yake ile kwamba umemwamini Mungu, Usifikiri Yesu katosheka. Ile kwamba umemwamini Mungu haina maana umemwamini Yesu, kwa mujibu wa mstari huu. Kwa unaweza ukamwamini Mungu na usimwamini Yesu. Na ndio maana nawaambia, okay, kama mnamwamini Mungu basi niamini na mimi. Anamaanisha nini? Kuna vitu ambavyo huwezi kuvipata kwa kumwamini Mungu tu, ila utavipata mpaka pale utakapokuwa umemwamini Yesu. Haleluya. Okay. Ameendelea kuzungumza mambo mengi hapo, lakini ni hivi, hii imani anayoizungumza ni imani ipi? Kama mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kule kwa Yakobo sura ya 2 na ule mstari wa 19, Yakobo sura ya 2 mstari wa 19, waraka wa Yakobo ile sura ya 2 na ule mstari wa 19. Yakobo sura ya 2 mstari wa 19, anzia hapo anasema hivi: wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka. Kwa hiyo unavyoamini kwa habari ya Mungu ni jambo jema, lakini na mashetani na wenyewe wanaamini na kutetemeka. Maana yake Mungu kundi moja. Usifikiri wewe uko peke yako. Yaani ukimwamini Mungu na mashetani na wenyewe wanaamini, tena wenyewe wanaamini na kutetemeka. Inamaanisha wao wanafanya vizuri kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hauna jipya kwa mashetani. Kabisa. Haleluya. Na anasema kuna imani ambayo haina matendo. Hiyo sasa imekufa, ila ni imani. Kuna imani iko hai na kuna imani ambayo imekufa. Hata kama haijazikwa ila imekufa. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Hii imani ambayo unaweza ukashare na mashetani, unaweza ukaitumia kumshinda shetani, kwa sababu huna jipya na yeye anayo. Sana sana ukiitumia hiyo, yeye atakushinda kwa sababu yeye anafanya vizuri kuliko wewe, kwa kutumia imani hii. Haleluya. Kwa ili uweze kumshinda ni lazima uwe na kitu ambacho yeye hana. Sasa imani ambayo inaweza kumsababisha yeye akashindwa haipatikani ndani ya Mungu. Narudia, haipatikani ndani ya Mungu. Inapatikana ndani ya Yesu. Wengine sijui kama nanielewa. Wewe umewahi kusikia tunakemea pepo kwa jina la Mungu? Uje ufanye zoezi uangalie kama linatoka. Kienda vibaya linakucharaza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kumbe inapofika habari ya kutwangana, kama Kiswahili kitakuwa kiko sawa. Amina. Kwamba hapa ni hivi, lazima ili giza ni lazima liondoke. Ni lazima utafute imani inayopatikana ndani ya Kristo Yesu. Wakati wanafunzi wako naye, siku moja wako kwenye boti, amelala. Wakataka kuzama, wakamwamsha. Walipomwamsha nawauliza hivi, imani yenu iko wapi? Ile imani aliyokuwa anawauliza haikuwa imani hii ambayo wanashia na mashetani, hapana. Alisema hivi, mungelikuwa na imani kiasi cha punje tu ndogo ya haradali, mungeliweza kuambia mlima huu ng'oka, na ikawa hivyo. Sio imani ya kumwamini Mungu. Inapofika habari ya kumwamini Mungu, wote tunamwamini Mungu, wanaokwenda kanisani na wasioenda kanisani kabisa. Haleluya, haleluya. Nasema hivi, jambazi kabla hajaenda kuiba anaomba.
Kabisa. Na hata asipoomba akasahau maombi, lakini ikifika mahali kwamba sasa ni pagumu na yeye anahitaji Mungu. Sasa usifikiri kwamba ana Mungu mwingine, hamna. Ni hivi, anatarajia apate msaada kwa huyu Mungu, huyu aliyeumba mbingu na nchi. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa wakati unatembea katika imani, kama Yesu anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kuna imani ambayo unatakiwa kuwa nayo. Hii imani ambayo wale wanaokwenda kanisani na wasioenda kanisani wote tunashare hii ni ya kawaida. Ipo imani ambayo hauwezi kuipata ni mpaka ufanye jambo la ziada. Hiyo imani inapatikana ndani ya Kristo Yesu. Na unaweza ukaenda vile vile kanisani na ukaenda na imani hii. Imani gani? Kwa sababu inapofika habari ya kuokoa, sio imani katika Mungu, hiyo ni imani katika Yesu. Hakuna wokovu isipokuwa kuna imani katika Kristo Yesu. Haleluya. Kuna vitu huwezi kuvipata ni mpaka umemwamini Yesu. Haleluya. Na yeye anasema hivi, mimi ndimi njia. Kwa kama unaenda mbinguni ni mpaka muamini yeye. Ile kwamba unamwamini Mungu hakukupi mbingu, hamna. Ni lazima uende zaidi ya kumwamini Mungu. Kwa wale ambao umetengeneza njia nyingine kwamba okay, tunamwamini sote Mungu, na Wakristo wengi wapo kabisa. Wapo wanaomwamini Mungu lakini hawaamini katika wokovu. Usifikiri kwamba hawapo wanaoamini Mungu na hawamwamini Yesu kabisa. Haleluya. Haleluya. Sio kama mnanielewa. Haleluya. Nasema hivi, wewe hujawahi kuona Wakristo wanagombana kwamba huyu ameenda kuombewa asirudi hapa? Eh? Kaombewa kwa jina la Yesu, alikuwa anaumwa na amepona, lakini ametengwa na nini? Na jamii ya Wakristo wenzake. Na wenyewe ni Wakristo lakini ila hawaombei. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama basi kuna kuombea, basi wakuombee wenyewe, ila usiombewe na mwingine. Haleluya. Na mkisema wote sote tunaenda mbinguni, mnaenda mbingu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama unatembea na Mungu ni lazima uangalie, kuna vitu lazima utavipata na kuna vitu hautavipata. Kuna nia zinazopatikana ndani ya Mungu. Hii inayozungumzwa hapa, Paulo anawaambia muwe na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Na watu wanachukua nia zilizoko ndani ya miungu, wanatembea nazo na wakifikiri kwamba wako sawa. Haleluya. Haleluya. Okay. Ile kwamba ni kanisa mmejikusanya na mkajiita jina zuri tu, zuri kabisa, na mkafanya vitu ambavyo mkavipa na majina ya Yesu, haina maana kweli kwamba ni udhibitisho kwamba ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu inafanya kazi mahali hapo. Haleluya. Nasema hivi, ni kitu gani ambacho kiko kwenye dini? Kwa nini dini hii, na wote ni Wakristo kabisa, hawaamini kwamba na wenzao wanaweza kuwa bora kuliko kama wao? Haleluya. Wote ni Wakristo lakini. Amen. Wote ni Wakristo kabisa. Ukija inabidi tukubatize, kwa sababu ule ubatizo wa pale sisi hatukubaliani nao. Na ni wa maji mengi, sio kwamba ni machache. Mengi, wote ni mengi. Na kama ni machache basi ni machache hivyo hivyo, lakini ikija tu hapa lazima. Okay. Inamaanisha kuna tofauti kati ya hawa na hawa. Na kama Yesu ni mmoja, kwani mna mashaka gani? Nasema hivi, ile kwamba unasema kwamba ni dini au ni dhehebu, haina maana ile dhehebu ni la Kristo Yesu. Mnaweza mkasimamisha Mungu na mnatembea na Mungu. Kutembea na Mungu haina maana umetembea na Yesu. Yesu anadai mnamwamini Mungu ni sawa, lakini fanyeni Huyo ndio pekee anaweza kaunganisha. Haleluya, haleluya. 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 Na kwa wakati wowote ambao ule mmoja hamjafanikiwa kupata wa roho, uwe na uhakika kila ambacho mnatembea nacho ni Mungu mmemsimamisha, haijalishi mmempa jina anaitwa Yesu, lakini ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu hamnayo, kwa sababu Yesu hamjamleta hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mna Mungu. Nasema hatukuelewi. Okay. Ni Mungu mpaka ana matawi yani. Ana tawi hapa, ana tawi na kule, ana tawi na kule. Mimi sijasema kufungua matawi ni vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa, ni kazi ya Bwana, lakini angalia mnatembea na kitu gani. Umeshawahi kufikiria wakati kazi ya Mungu inaanza, kabla hamjatanuka sana, nguvu ya Mungu inakuwa ni kubwa sana. Kwa kadri ambavyo mnaendelea kustawi, ile nguvu ya Mungu inaendelea kupungua. Haina maana kwamba mmepunguza ibada. No, ibada ziko pale pale, lakini kwa kadri ambavyo mnatembea na ule utendaji kazi wa nguvu za Mungu unapungua. Kwa sababu gani? Ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu inapungua, inakwenda inapungua mpaka inakufa, inaisha kabisa. Kwa hiyo mnatafuta uponyaji hamuoni, nguvu za Mungu hamuoni, ila kwa habari ya kuongezeka mnaongezeka kweli. Haleluya, haleluya. Kwa mnamchukua hapa mnampeleka na kule, mnamchukua hapa mnampeleka na kule, mnaonekana kuna wingi, kuna vitu vingi mmefanya mpaka na maendeleo mnaweza mkafanya, lakini inapofika kwa habari ya utukufu wa Mungu hauonekani. Kwa nini? Nia. Bwana Yesu asifiwe. Ile nia ya Kristo Yesu hamwezi kuipata mpaka mmemkaribisha nani? Yesu hapo. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali ambapo tena kwa nyakati hizi tulizo nazo ni kuwa makini sana. Nataka nikwambie hivi, miungu ni mingi. Miungu ni mingi. Ni mingi kabisa. Ni mingi kabisa. Haleluya. Na kama unanifuatia au unanisikiliza na hii kitu kona unacho, ingia kwenye maombi, Bwana akusaidie. Sio kazi ndogo, wala sio kitu ambacho umekitaka wewe, hamna. Lakini kuna namna ambavyo unaanza kuona wewe na wenzio, wale ambao mnaabudu pamoja, wale ambao mnakubaliana, wale ambao wanakubaliana na imani ya kwako, wale wako sawa, wale ambao yani hao ndio unaona wako sawa, unaanza kuona hao hawako vizuri au hawako vizuri, huku unatengeneza Mungu. Haleluya. Haleluya. Okay, kama mnaye Yesu, ni wa namna gani ambaye Yesu anaogopa walevi? Nazungumza jambo gani? Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, manake walevi wakija si mna lazima uwafukuze. Kwa sababu wanaharibu. Ndio. Mimi sijasema uwe na kanisa la walevi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachokisema ni kwamba waje, ila sasa wakati wanakuja wamkute mwenyewe yupo. Haleluya. Ili wakati wanarudi na wao wenyewe wasielewe ule ulevi umeondoka saa ngapi. Umeshawahi kujiuliza, mmekaa nao mwezi wa kwanza walikuja ni wawili, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili wako wanne, mwezi wa sita kanisa lote limeambukiza. Mwaondoe, wanatuambukiza. Wanawaambukizaje? Haleluya. Kwa nini msiwaambukize? Na hapa mnafanya nini hapa? Hapa mnafanya nini? Na ni kwa nini Yesu hajaonekana kusimama mahali hapo? Lazima kuna nia iliyokuwemo ndani yake. Ile nia msipoipata hatakuja. Ni mpaka pale kile ambacho nilikuwa nakizungumza siku ya jana, ni mpaka pale utakaporudi kusikia ndani yako kuna kitu ambacho kinaamka tena. Kinaamka tena. Kuna kipindi tulikuwa tunaenda kanisani miaka ya nyuma, ukitukuta njiani tunakimbia kama vile tunakimbizwa. Tunawahi ibada. Tunawahi ibada. Umo kuna mchungaji, umo kuna waumini, wote wanawahi huko, tunakimbia. Ikafika kipindi kaanza kufanyaje?
Anza kupungua. Hapo tulikuwa sawa. Umeanza kufanyaje? Kupunguza kwa sababu za hapa na pale. Sasa umeshakuwa mtumishi, eh? Umeshakuwa mtumishi sasa huwezi kuwa unakimbia Bwana. Haiwezekani. Na kweli huwezi kuwa unafanyaje? Lakini sawa, utaacha kuwa unakimbia, ila kule kuna vitu vinafanyaje? Vinapungua. Ile nia inaanza kufanyaje? Inaanza kushambuliwa na wewe unaanza kuwa na kautukufu fulani, na ndio maana huwezi kufanyaje? Huwezi kukimbia tena, kwa sababu itakuwa unaleta vituko. Okay, ni sawa. Kama hukuwa tayari kukimbia, kwa nini hukuweza kwenda mapema? Kwa nini hukuweza kwenda mapema? Umekwama wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo ni nia. Ile nia inakuwa inashambuliwa kabisa kabisa. Yaani wakati nazungumza, wewe usifikiri kwamba unaona na wewe umekwama sehemu kama hii. Sote tunahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno la Bwana, wote tunahitaji sote. Amina. Haleluya. Nasema hivi, umeshawahi kujiuliza wakati uko unahubiri, wale wanaohubiri masokoni, eh? Kama umewahi kufanya hiyo huduma, umeshawahi kulinganisha kile kipindi ulivyokuwa unahubiri masokoni kabisa, umesimama pale una on speaker unafanyaje? Unahubiri pale, unahubiri pale, unahubiri pale, na ikafika kipindi kwa songa mbele kihuduma sasa. Na kwa kusonga mbele eti. Kusonga mbele sasa huwezi kuhubiri tena wapi? Sokoni. Uko kwenye nini? Una sehemu nzuri, kaa vizuri kabisa. Chukua, linganisha kile kipindi ulivyokuwa wapi, ulivyokuwa sokoni na hicho kipindi ambacho sasa una mazingira tu mazuri. Angalia hata na mazingira, angalia kiwango cha kutembea na Kristo Yesu. Yesu anakutumia wapi? Ni wapi nguvu zake zilikuwa zinafanya kazi? Ukiona hapa zimepungua, kumbuka ni wapi ulikuwa. Kwa sababu kuna kiwango fulani ukifika huwezi kwenda kuhubiri sokoni, haiwezekani. Kuna kiwango fulani ukifika hata kwenye ushuhudiaji inabidi wapange watu. Wale mtapita huko, wewe unakuwa unapokea wale wanafanyaje? Wale wanaopatikana kule mtawaleta, mimi nitakuwa na washauri. Na wewe twende. Hapo ni pagumu. Lakini sio kwamba ulikuwa hivyo kila siku, hamna. Hamna, wewe mwenyewe uelewe. Kuna wakati wewe ulikuwa mstari wa mbele. Sasa hivi sio kwamba ni majukumu mengi. Kiukweli ukitakiwa kwamba uende, ule utayari ndani hausikii. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu yule ambaye tunazungumza hapa, ambaye Paulo anazungumzia, ile nia iliyokuwemo ndani yake, ikishakuwemo ndani yako na wewe unaondoka. Asubuhi uko na injili, mchana uko na injili, jioni uko na injili. Oh, inapofika habari ya kuhukumu, huwezi kuhukumu, huwezi kuingia kwenye mapambano ya haya, huyu ni mzuri, huyu si mzuri. No, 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 no. Wewe ulichonacho ni kwa habari ya kutangaza habari hizi za Yesu. Kwa kila unayekutana naye, unasikia ndani ni kama kuna kitu kinapungua kama hujamwambia hizo habari za Yesu. Haleluya. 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 Okay. Wale wote ambacho kitu hauna, ni lini uliandika barua kwamba sasa hivi nimeishia? Hamna. Lakini uliona tu umefanyaje? Umepoa. Okay, kitu gani kilitokea? Ile nia. Haleluya. Ile nia ilivyopatikana. Ni hili ni jambo la kiroho sana. Okay, nikupe mfano mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mipangilio ambayo ipo ya kihuduma. Yesu aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine wana kazi mbalimbali au pengine huduma mbalimbali. Sasa ni vyepesi kuanza huduma ya uinjilisti, kazi iko kwenye kumaliza. Haleluya. Na Waebrania amesema hivi, wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, iigeni imani yao. Kuanza ni kimoja, kule kuja kufika unamaliza na hiyo huduma ni changamoto. Ni vyepesi unaanza kuhubiri na mwinjilisti, lakini huo na uhakika kama utashinda mtihani wa kumaliza, lazima unamaliza kule mwishoni ni mchungaji kabisa. Kama vile Mungu alirudi kufanyaje? Kujulisha. Anza ni mwalimu kama hivi, kule mwishoni mchungaji. Anza ni nani? Prophet. Kule mwishoni mchungaji. Wote tunaingia wapi? Imekuwa kuwaje? Haleluya. Haleluya. Okay. Ndio ambaye nimekwambia ile nia. Ile nia. Kwa sababu kuna maneno yako huko nje usipopambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Unafungua kabisa. Wewe huna watu. Wewe unafikiri kama huna watu wewe. Na kweli sina watu. Ukaenda huna watu. Speaker unabeba wewe mwenyewe. Wewe hujawahi kukutana nao watumishi wenzetu. Bwana asifiwe. Speaker nayo hapa, yeye mwenyewe hana mtu wa kufanyaje? Kumsaidia. Wewe achana hiyo, simama tu huku. Unajua hizi huduma utapata na maneno mengi ya kuweza kupeleka. Kinachoshambulia ni ile nia. Wewe wakati Bwana kuita kuna kitu aizungumza na wewe na hiyo nia ndio imesimama. Unafanya hivyo unavyofanya. Ila sasa kuna kipengele nasema kani chakula. Bwana Yesu asifiwe. Chakula kinabadili nia. Wakati nimeokoka, katikati ya Mungu kuzungumza na mimi kwa habari ya utumishi, lakini hata singezungumza na mimi, mimi nilikuwa naona kutumika ni vizuri, hata singeliniita, kwa sababu kuna watu nilikuwa naangalia kama utumishi ni hivi ni mzuri kabisa. Sasa unaangalia maisha nilionayo, unaangalia na utumishi. Mimi kuna niliyekuwa namwangalia, sema ukiwa kama huyu, haya maisha ni mabaya, ni mazuri. Kwa hiyo na maana Mungu kama anakuita ni kwamba ni kitu, yani wewe mwenyewe ulikuwa unafanyaje? Kinachokuvuta nini? Chakula. Kabisa. Haleluya. Haleluya. Chakula kikiwekwa mahali wewe na usipoombea nia yako inabebwa. Kabisa. Na kuna watu kabisa wameingia kwa mazingira namna hiyo. Kuna chakula kiko hapo kinamvuta, kiondoeni hapo. Kabisa. Kabisa. Usipokaa kabisa, watu wengi wako kwenye utumishi kwa mazingira namna hiyo. Haleluya. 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 Sio kazi nyepesi, no. Kuna watu kule, sio kila, kwa nini wote tukiwa wachungaji? Ile structure Yesu aliyoiweka kwamba wengine watakuwa mitume, wengine watakuwa manabii, wengine watakuwa wainjilisti, wengine watakuwa okay. Kwa ile imeenda wapi? Imeenda wapi? Ni nani wa kutoka apeleke habari za Yesu nje? Kama wote humo ndani, wote humo ndani, wote humo ndani. Kule nje nani anaenda? Okay, kitu gani ambacho kinashambuliwa? Ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu inashambuliwa. Kwa kama haujaiombea, unaona huo moto unaona haujaendelea kuuchochea ili uweze kulinda ile nia ndani yako kabisa ya kusikia uchungu kwa ajili ya wenye dhambi, kuna siku itapotea. Na ukimwendea Bwana anakuambia, wewe Bwana ni hivi, tafuta ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Wala usifikiri tatizo ni jingine. Tafuta nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Hapo mambo mengine yatakaa vizuri. Haleluya. Haleluya. Umeshawahi kufikiri unatembea na imani ambayo kazi unayoifanya ni kuhukumu watu kuanzia asubuhi mpaka jioni? Yaani wewe ukisimama kwa maana ya kwamba huku unatumika ni kwamba ni kuanzia fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, wewe ndio unashughulikia, ndio unawashughulikia. Na huo ni wito. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja?
Okay. Kinachozaliwa nini? Lazima unaanza kushambuliana. Okay, sasa tukaanza kushambuliana sote ni Wakristo. Tunaenda wapi? Nia iliyoko ndani yako ni ipi? Una uhakika unaweza kumuokoa mtu kwa kumchukia? Kwa sababu kama ni nia iliyoko ndani ya Kristo Yesu, wakati wanakuchukia nasema wao wapende. Maadui wamejikusanya, ukaenda kukata rufaa kwa Yesu anakuambia, oh, wapende adui zako. Tena waombee, sio tu kuwapenda, na kuwaombea kabisa. Haleluya. Haleluya. Yakobo anauliza, wapendwa, vita hii mnapambana asubuhi, mchana mko kwenye vita, jioni mko, imetoka wapi? Mmeangalia angalia, haimkini kwamba katika viungo vyenu humo kuna tamaa zinafanya nini? Zinafanya kazi. Okay, kabla hicho kitu hakijaje, nia ile iliyokuwemo ndani ya Kristo imeenda wapi? Huwezi kumwokoa mtu kwa kumchukia, haiwezekani. Kwa sababu amri tulionao katika Agano Jipya, haleluya, chochote kile tunachokifanya ni lazima msingi wake ujengwe kwenye nini? Upendo. Amina. Kama hicho kitu nasikia ndani yako hakipo, mtumishi, wewe unatembea kwenye agano jino kwa jino, ili jipya usaidike tu uweze kufanyaje, uweze kuingia. Haleluya. Haleluya. Hata kama kuna namna fulani ambavyo atakuwa amekwama, okay, utawezaje kumkwamua? Je, kwa kumsema sema ndipo unamtoa? Kwa kumtangaza ndipo unamtoa? Haleluya. Haleluya. Kwa kumchukia ndipo unamsaidia? Okay, ni kitu gani kinachosukuma hayo matendo unayoyafanya, hayo ulionayo? Lazima nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu imekwisha badilika. Na hii ikipotea, utakuta kanisa kuanzia asubuhi mpaka jioni limejengwa kwenye msingi wa maneno maneno. Kazi inayofanyika ni kusemana asubuhi, ni kumwangalia huyu, ni kumsema huyu, ni kumsema huyu mwingine. Mwisho wa siku inabidi afanyaje? Na bila ondoka. Kisha ondoka, wapendwa wanakuja kwamba tumekuja kutia moyo. Mnamtiaje moyo na huku tayari mlimvunja moyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na wakati mwingine ukiwa unazungumza unafikiri unaona kama vile huku unamsaidia, lakini kitu gani ambacho kinafanya kazi? Nia ikishabadilika tayari, hata kama inaonekana unazungumza kwa nia labda aweze kujirekebisha, kama nia imekwisha badilika, wokovu hamtauona. Kwa sharti urudishe ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Yale yote tunayofanya sukume na upendo, ili ndani ya yale maneno, ndani ya kile kinachozungumzwa aweze kuona upendo wa Kristo Yesu ndani yako. Katika yale maneno yanayozungumza, nataka nikwambie atasimama tena. Haijalishi ameanguka mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara saba, oh, atasimama tena. Haleluya, haleluya. Nia. Unataka kusimama ujue unatembea na nia gani, nia gani? Paulo anauliza hivi, Mungu akiwa upande wetu nani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vita nyingine ni za kiroho, zinatokana na nia ambazo watu wanazo. Yaani wewe unapambana wewe mwenyewe. Yaani wala hauna, yaani hakuna mtu ana shida na wewe, wewe ndio una shida na wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Au tusome mstari. Angalia Yakobo sura ile ya 4. Waraka wa Yakobo sura ya 4 na mstari wa kwanza. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Nawauliza, haimkini kwamba ni tamaa zinazowasumbua humo, na maana yake mnapambana ninyi wenyewe. Hiyo vita ni mbaya. Unapambana wewe mwenyewe. Unapambana na mtu au unapambana wewe mwenyewe. Na watu wakishajua ukienda kumwangukia anakwepa. Hiyo basi unafanyaje? Unapambana na wewe mwenyewe.
Na hizi ni nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mpaka unapata hiyo vita, lazima unapoteza kwanza ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo utakuwa na vita asubuhi, utakuwa na vita mchana, utakuwa na vita jioni. Ni mapambano, ni mapambano, ni mapambano, ni mapambano, mpaka hapo utakapoipata ile iliyomo ndani ya nani? Ndani ya Kristo Yesu. Ukishaipata ile nia, ile nia inazalisha mpaka na mawazo. Nia usifikiri kwamba ni kazi, ni jambo dogo. Inakupa mpaka na mawazo. Ndani ya nia humo ndani kuna imani. Hiyo kama tunaelewa. Nia inatengeneza na imani unayotembea nayo. Halo. Haleluya. Nia inatengeneza na imani unayotembea nayo. Kwa kama unahitaji aina fulani ya maisha na haujarudi kuangalia nia inayofanya kazi ndani yako, hata kama ni maisha ya kiroho, tumishi utakwama. Kama hujajifunza kukwepa makwazo kwenye utumishi, sahau kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujajifunza hicho kitu, kwa nini? Yesu, wale majamaa walikuwa wanamshambulia kila anakopita, kila anakopita, kila anakopita, hana muda nao, hana muda nao, anasonga mbele, anasonga mbele, na akafanikiwa kufanya kazi vizuri. Haleluya. Lakini huyu lazima ujibizane naye, na yule lazima ufuatilie, na yule lazima, hautafanya kazi. Ili ufanye hayo ni lazima uipate ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Nazungumza jambo gani leo? Nazungumza hivi, kuna uwezekano nia iliyoko ndani yako umeipata kwa Mungu fulani, hata kama ni aliye hai, lakini sio ile iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Okay, narudia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema hivi, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana yake kuna uwezekano nia unayotembea nayo umeipata kwa Mungu ni sawa, lakini kwa Yesu siko umeitoa. Mstari umejieleza vizuri. Iweni na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, sio ndani ya Mungu, no, ndani ya Kristo Yesu. Na ni huyu mwenyewe ndo amesema hivi, kama mnamwamini Mungu haijatosha, njooni mniamini na mimi, kwa sababu kuna vitu hamtavipata. Sasa kwenye safari ya imani kuna uwezekano kabisa na watu wengi tunaweza kuwa tunatembea na nini? Tunatembea na miungu, tena iko mingi mingi tu. Mnamsimamisha kanisani na anawahudumia na yenyewe na huduma. Mnayo humo ndani, mtapamba pamba, mtafanya vile mnavyojua, hata kama mtampa jina la Yesu. Hata kuna watu wanaitwa ma Yesu. Wapo, hilo ni jina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnaendelea, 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 na hata kama kuna vitu fulani ambavyo mnafanya ni sawa, lakini kuna kitu ambacho hamnacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa mambo ni makubwa yanayofanyika mnayozungumza, lakini inapofika habari ya wokovu hapo hamna. Tazungumza matendo makuu, lakini inapofika habari ya wokovu hamna. Haleluya. Haleluya. Kwa ile Mungu anaweza kafanya vitu vingine, inapofika kwenye kuokoa, kutoa roho iliyoko gizani ije wapi? Nuruni. Hapo kunakuwa ni kazi. Lakini kwa habari ya muujiza, sana tu. Na sijasema muujiza ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habari ya matendo makuu safi kabisa. Ila kwa nini inapofika habari ya hawa watu au huyu mtu kuweza kutoka gizani, huyu Mungu aweze kumtoa sasa gizani amlete wapi? Nuruni. Awe na tumaini ambalo sote tunaisubiria. Haleluya. Haleluya. Okay, inakuwaje kama unyakuo unatokea sasa hivi? Una habari kuna watu wako kanisani na hawajawahi kuambiwa kabisa hicho kitu. Kabisa mwaka mzima. Haleluya. Kwa sababu alihubiriwa kuhusu tatizo alilokuwa nalo na tatizo limeshughulikiwa na hilo ndio linaloendelea, na mwingine ilikuwa ni hivyo mwaka mzima, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Lakini hapa inapofika kwa habari ya roho yake, kesho yake iko wapi? Kwa habari ya uzima wa milele kumekaa nini? Kwa nini hicho kitu kinapungua? Kwa nini?
Tuko mwishoni. Nia iliyokuwepo ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Nimesema mimi tunazungumza sote tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inakuwa kuwaje tu na ujasiri wa kusonga mbele, lakini ujasiri huo huo hauwezi kutuzuia kuiogopa dhambi. Nganafanya mambo makubwa, lakini kwenye dhambi huko huko kawaida huko, kawaida huko. Tatizo ni nini? Je, Yesu yuko hapo? Haleluya. Haleluya. Okay, kama hayupo basi kuna kitu ambacho mnahitaji kukiangalia ilikuwa kuwaje? Maana nyinyi hamkuwa na nia, hamkuwa na mpango au nia ya kukaribisha kitu kingine tofauti na Yesu. Na kama hamuoni, rudi mkaangalie. Ndio Paulo anawaambia iweni na nia, tafuteni ile nia kwanza iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Ni maombi unafanya, tafuta kwanza nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu usipoipata hiyo nia iliyoko ndani yako inaweza kukuongoza kuomba maombi ambayo ni ya kummaliza mwenzio kabisa. Na akishalala unafanyaje? Na ushuhuda kabisa. Namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbua kweli, yaani Bwana amejibu. Haleluya, haleluya kabisa. Na shetani akishaona kwamba maarifa huyu hana, anaweza kaja akajibu maombi yako, na yeye anaweza akajibu kabisa. Sasa umeshasikia, na yule unayemwombea ni mdhaifu. Ndio tumkanyage huyu huyu. Huyu inaonekana amefanya amejibu, ila endelee kufanya, endelee kupotea kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe wakati unafanya hayo maombi, kuna maombi mengine ambayo unayaanza, yani umechukia, yani hasira imekujaa. Sasa kinachofuata ni nini? Ngoja ngoja namshughulikia. Sasa hayo maombi ujue umekasirika. Yaani mtaji wa maombi yako ni nini? Hasira. Bwana Yesu asifiwe. Nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu haiko hapo. Kwa sababu ukiipata uwe na uhakika kuna namna ambavyo yule mtu hata kama anakushambulia kiasi gani, huyu Yesu tunayemzungumza hapa ana uwezo wa kumkamata, na kesho mkao mnaongozana naye na mnapeleka injili, na kawa natoa mfano kwamba huyu ndio nilikuwa namchezea, lakini nashangaa leo wote tunasimama tunapeleka injili. Haleluya, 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 haleluya. Sio kila anayekushambulia kwamba majibu yake ni yeye akwambe, hamna. Yeye aje huku ili huku mbele ya safari. Mimi nakwambia safari itakuwa ni nzuri sana kabisa, tena ushuhuda mkali sana. Haleluya. Lakini haya maombi ambayo unafanya unahitaji ummalize na huyu, mmalize na huyu. Okay, mimi sijasema kwa sababu sio mimi nayejibu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na wala Mungu hatumwekei utaratibu wa kujibu maombi, ila anachokisema wewe unayeomba, muda huu umejaa nini? Haleluya. Muda huu mtazamo wako humo ndani kuna kitu gani ambacho mpaka kimekupelekea kwamba uchukue hatua sasa ya maombi. Haya maombi yako wewe mwenyewe, hauhitaji mtu mwingine ndo akusaidie, wewe mwenyewe unahitaji ukague kabisa wakati uko chumbani, chumba chako cha maombi. Jifikirie wewe ni nani, muda uko peke yako au uko na shetani humo ndani, au ni wewe uko peke yako au uko na Yesu humo ndani. Kwa sababu kuna maneno na kuna mtazamo ulionao, ukienda ukamuuliza Yesu hatakubaliana na hicho kitu. Haleluya. Haleluya. Na vita ni vya nani? Ni vya Bwana. Wewe umeanza lini kupigana? Haleluya. Kama tuko pamoja, Biblia inasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ni hivi, sio muwe hodari katika kupigana, muwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Shakuwa hivyo, vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga ile za nani? Kafuatie kwenye zile silaha, uangalie namna ambavyo zinatumika wakati unahubiri injili. Hapo huko kwenye mapambano. Haleluya. Nasema hivi, semina hii tunaendelea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye mapambano na ni makali na adui anajua. Haleluya. Haleluya. Sio kama tunaelewana?
Sasa inapofika kwamba sasa unaanza kupigana, kuna yale mapambano yale ya mwilini, unahamishia kule wapi? Rohoni. Niwahi kuhudhuria mahali fulani maombi. Nililala wiki mbili. Kwa sababu yale mazoezi bwana. Mazoezi yale kikanyaga mguu hauna. Yaani ni mazoezi makali kweli kweli. Basi nikasema basi na hii nimeiona. Okay. Lakini nilipokuwa naangalia namna ambayo tunakwenda mazoezi nalikuwa bado sasa chana hivi kama miaka 10 na kitu imepita. Maana bado kijana sana sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kafika kipindi sasa damu ikachemka kwenye maombi yale yale. Ya kama umeanza kukimbia, wakati unaanza wewe unakuwa hujafurahi sana kale kazoezi. Lakini mwili ukichemka, ya wazee unafurahi. Kwa hiyo katika kipindi damu ikachemka sasa kwenye nini? Kwenye yale mazoezi. I say. Nasema ili tuendelee. Lakini baada ya mwili kupoa, I say wiki mbili na kukanda kabisa. Maombi haya. Haleluya. Haleluya. Sijajua sasa matokeo yake yanakuwa amekaaje. Lakini kweli ni kwamba kuna namna ambavyo unasikia umebidisha sana mwili na roho sio kama imefanya kazi sana. Kitu gani kimesukuma? Nia inayosimama hapo ni nia gani? Kwa kabla hujafanya mambo mengine ni muhimu uangalie una nia iliyoko ndani ya Kristo Yesu au kuna nia ya nini? Ya miungu. Kwa sababu miungu ikiwepo mahali fulani ujue ni pambano. Kama tunaelewana. Ni hivi, miungu miwili ikikutana mahali fulani, hapo msitarajie amani. Hakuna. Hapo ujue lazima kuna pambano. Lazima kuna pambano. Huyu anataka sogee huku, huyu mwingine atoke. Sio kama mnanielewa. Nasema hivi, ninyi mko hapa mkiona wenzenu pale wanasema kwani lazima walete kanisa pale? Kwani sisi tupo, wao waende. Yaani ujue hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mna Mungu. Hiyo ni inayofanya kazi ndani yenu iko ndani ya, sio ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa sababu Yesu alipomwambia wapo wengine wanatumia jina lako, unajua alijibuje? Kwamba asiye upande wetu hiyo kinyume chetu. Lakini ambaye hayuko kinyume chetu yuko upande wetu. Haikumpa shida hata kama ni hapo, haikumpa nini? Lakini wewe kwa nini nakupa shida? Haleluya. Kuna Mungu ameweka hapo. Nia hiyo umeipata. Sijajua ni Mungu yupi, hiyo utajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni ndani ya Yesu, uwe na uhakika atatengeneza mazingira hivyo ambavyo yuko kwenye mita 300. Na ile nia iliyoko ndani yake na iliyoko hapa ni nia ile ile ya Yesu. Kuna siku mtakuja kujikuta wote mko pamoja. Yaani hamuoni sababu za yule kuwepo kule na wewe kuwepo. Jamani, kama jambo ni lile lile, basi tuungane hapa hapa tuweze kuendeleza. Haleluya. Mfano ipo mingi sana. Haleluya. Haleluya. Uwe na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Nasema uwe na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Kinachosababisha mpaka ile injili ambayo unaipata haiwezi kumfikia mtu mwingine kabisa, majirani wale. Kwa sababu gani? Iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu hamna. Kuna mtu tuliwahi kwa tunafanya kazi mahali fulani, tulikuwa tunafyatua tofali kama kanisa. Alafu kwa hapo na jamaa yuko pembeni pale na yeye anafyatua. Ikifika wakati wa kula, tukamwita akamwambia, njoo. Njoo bwana ule. Siku ya kwanza akatuambia, "Hey, jamani, mimi lakini najisikia vibaya." Akaona aibu yani. Ni mwanaume. Niambia wewe, unaona aibu ya nini? Njoo ule bwana, njoo ule. Unajua sasa mimi sijachangia chochote. Unachangia wewe utachangiaje kanisa? Njoo hapa ule. Kaja siku hiyo akala. Tunamwona kabisa tukimtazama hivi. Tunamwona huyu mtu huyu. Lakini na bangi atakuwa anavuta. Siku ya pili kufika wakati wa kula, leta chakula, tukamkaribisha. Akaja. Siku ya tatu kabla haja alituuliza hivi, samahani jamani, kanisa lenu liko wapi? Tukamwambia, tukamwelekeza mahali lipo. Akasema kuanzia sasa na mimi ni mmoja wenu. Hatukumwambia habari za Yesu, sisi tulikuwa tunamkaribisha kwenye chakula tu. Kwa nini usifanye hivyo kwa jirani ili siku moja aje akuulize mahali unapoelekea?
Haleluya. Haleluya. Mpaka ili uweze kufanya hiyo ni lazima ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Sasa sikafikiri ni kila mtu anaweza kumkaribisha mtu kwenye kula hata kama umeokoka. Kabisa. Hata kama Yesu yuko hapo, ile nia kama hauna haiwezekani. Umesha kusoma habari za Petro? Yesu amefanya huduma, watu wakawia kuondoka. Wanamwambiaje Yesu? Yesu, watu wana njaa. Watu ruhusu waende wapi? Waende nyumbani. Yesu hakuwa, ukumbuke Yesu hakuwa analazimisha mtu kuwepo pale. Watu walikuwa wanajileta, ikifika muda kama naondoka hawezi kufanya, hawezi kuondoka. Wamekaa pale kina Petro akasema waruhusu watu waende wapi? Waende nyumbani. Kwa nini? Wana njaa. Lakini pale umeona kuna mtu alipeleka ujumbe kwa kina Petro kwamba mwambie Bwana ibada iishie hapa, hatuna njaa. Lakini wao wenyewe ndio wakalianzisha, wakamwambia waruhusu watu waende nyumbani maana wana njaa. Akamwambia wape chakula. Majibu yaliyokuja yalikuwa ni haya kidogo. Haleluya. Haleluya. Pale sasa fanya hivi, fanya hivi, ilibidi Yesu aingilie kati, lakini sio wao. Ilibidi Yesu afanyeje? Aingilie kati. Usifikiri kwamba ni kila Mkristo anaweza kumkaribisha mtu wa kwenye chakula. Haleluya. Haleluya. Nazungumza jambo gani? Fanya zoezi hiki ninachokuambia mpaka hii ni usifanye mchezo. Tafuta hii nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Ikishakuwemo ndani yako, nataka nikwambie utaanza kuona haya maisha unayo ya kila siku yakibadilika kabisa kabisa. Aina ya maadui, sijui idadi ya maadui, nataka nikwambie watapungua. Kuna stress nyingine hautahitaji kuwa nazo, watapambana wao kama wao. Haleluya, haleluya. Anayekuchukia wewe jibu lake ni kumpenda. Haleluya, haleluya. Anayekushambulia jibu lako wewe kambariki yu. Kinywa cha kwako kisiwe cha kulaani. Hicho kiwe ni cha kutoa nini? Oh, ni baraka. Haleluya. Huwezi kufanya hayo ni mpaka hiyo nia umeipata. Mimi nakwambia. Amina. Hii kama hamna, hii haina mtumishi wa kimadhabahu kama sisi au wewe uliyeko hapa. Yaani kama hamna, uwe na uhakika neno lolote linaweza katoka saa yoyote, tena la aina yoyote. Kituko chochote kile kinaweza ikafanyika, haijalishi huko hata kama uko wapi madhabahuni. Ile nia kama hamna, kuna vitu fulani hutavifanya kwenye maisha. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ni jioni nyingine. Ni jioni nyingine. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Karibu waimbaji. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Ninaomba unisaidie. Ninaomba unisaidie. Ninaomba unisaidie. Niwe na nia iliyokuwemo ndani yako, ndani yako, ndani yako, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, unisaidie. Chochote kile ni kizuizi, ni kizuizi cha kukosa ile nia iliyokuwemo ndani yako, kiondoke, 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 kiondoke katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Sikiliza nikwambie, nimekwambia hivi, angalia katika Ukristo wako nia inayofanya kazi ndani yako. Yesu anasema hivi, unamwamini Mungu, niamini na mimi. Angalia kama unatembea na Mungu au unatembea na Yesu. Kama unatembea na Mungu na utembee na Yesu, umepungukiwa. Ukitembea na Yesu, amesema hivi, aliyeniona mimi amemwona Baba. Usianzie kule, anzia kwa Yesu. Karibu waimbaji, tuweze kumwabudu Mungu na kisha tufanye maombi.
Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega,
Na hiyo umesikiliza neno la Bwana na umegundua kabisa kwamba kuna namna ambavyo ile nia iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu kwenye eneo la utumishi hamna ushuhudiaji. Ushuhudiaji. Kuna moto kabisa ulizimika na kuandika barua. Wewe mwenyewe ulisikia kabisa umo ndani ule moto umezimika. Kuna nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu ya kuweza kuwahurumia wenye dhambi, ya kuweza kusikia mzigo kwa ajili ya wenye dhambi ilipotea. Kama uko mahali hapa na unahitaji msaada, kwa maana kwamba tuweze kuomba pamoja, kimbia mbele, kimbia mbele kwenye eneo la ushuhudiaji specifically. Habari hizi za Yesu hizi, unakumbuka bidii uliyokuwa nayo kabisa, bidii uliyokuwa nayo, unatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, unakutana na mtu, unasikia haujafanya kama hujamwambia habari za Yesu, kama haujamwambia habari za Yesu. Karibu tuombe pamoja. Sogea huku mbele, usiogope. Huwezi kufanya kwa nguvu zako, huwezi kurudisha kwa nguvu zako, ni mpaka uipate ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Na unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, wakati tunaomba, nao Yesu anakugusa huko uliko, anakugusa huko uliko. Kile ambacho hujui ni kwamba kunazo baraka ambazo zinaambatana na hiyo nia ikishakuwemo ndani yako. Unakumbuka maisha kwako ya kiroho yalivyokuwa wakati hiyo nia iko hai ndani yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya mtumishi wako aliyeko hapa na hao wanatufuatilia, e Bwana Yesu, kutoka sehemu nyingine, katika jina la kwako e Bwana Yesu, msaada anaohitaji ni kuitika ule wito wa kuwa na nia iliyokuwemo ndani yako kwa ajili ya wenye dhambi, kwa ajili ya wenye dhambi. Ule mzigo alishangaa hana tena. E Bwana, ulikuja kurejesha vile ambavyo vilichukuliwa na adui. Mrejeshe e Bwana, mrejeshe e Bwana, aweze kuwa na mzigo tena, aweze kuwa na mzigo tena katika jina lako e Yesu. Anapowatazama wenye dhambi e Bwana, aone kuwa na wao ni watu wanaokuhitaji wewe, asione kuwa ni watu wanaokwenda motoni, aone kuwa ni watu ambao wanafaa kuona mbingu kama ambavyo ni taraja kwake e Bwana, katika jina la kwako e Bwana Yesu. Naomba kwa ajili yake e Bwana Yesu, kamuimarishe tena, umba tena ile nia ya kwako ndani yake, ile nia ya kwako ndani yake, katika jina lako e Bwana Yesu. Roho Mtakatifu kamjaze nguvu zako kuanzia sasa, katika jina la kwako e Bwana Yesu. Tushuhudie e Bwana Yesu kwa kipindi kingine e Bwana Bwana, matunda yanayotokana na kazi ambayo uko naifanya ndani yake kwa sasa, katika jina la kwako e Bwana Yesu Kristo. Baba, katika jina lako e Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya watumishi wako Bwana. Inawezekana si kwenye eneo la ushuhudiaji, lakini ni kwenye eneo jingine e Bwana, nia iliyokuwemo ndani yako hawaioni. Yesu, nyosha mkono wako kwa ajili yao, kawaguse e Bwana, kawaguse e Bwana, kawaguse e Bwana, kawaguse e Bwana, watembelee e Bwana Yesu kwenye eneo hilo ambalo e Bwana wanahitaji msaada kwako, katika jina la kwako e Bwana Yesu. Asante kwa uaminifu wako Bwana Yesu, na asante kwa sababu wagusa, katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Amen. Pigia makofi Bwana wakati waimbaji wanapotupa wimbo, wakati waimbaji wanatupa wimbo, niombe kwa ajili ya sadaka yako, uweze kutoa sadaka yako. Kwa ulioko hapa, chombo cha sadaka kiko hapa. Unayetufuatia kutoka sehemu nyingine, kuna namba zinapita kwenye screen hapo, utazitumia kama unataka kusimama na kazi hii kwa kuachilia sadaka yako mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Bwana Yesu, asante kwa ajili ya sadaka za watu wako e Bwana Yesu. Kutana nao e Bwana Yesu wakati wanakutolea wewe, ukaamshe ile nia yako ndani yao katika jina la kwako e Bwana Yesu Kristo. Amen. Amen. Karibu waimbaji.
Unaweza ukatoa sadaka yako sasa
Baba namuna gani? Oe oe namuna gani? Baba namuna gani? Jehova Shama namuna gani? Oh Baba namuna gani? Oe oe namuna gani? Sema Baba. Baba eh. Baba namuna gani? Eh Baba. Oe oe. Sema tena Baba. Wewe ni mwema Baba. Tuliabudu jina lako namuna gani Baba? Oh, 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 oh. Hey. Namuna gani? Tusujudu mbele zako namuna gani Baba?
nchi nyingine au hapa nchini, lakini hauko hapa. Tumeomba juu yako na ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, hapo hapo tayari umekwisha pokea. Kuanzia sasa utaanza kuona mabadiliko na Bwana akubariki sana.
So, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen. Tumemaliza ibada yetu leo, imeishia mahali hapa. Kesho ni siku nyingine tena.